Baada ya kupata hasara ya takribani shilingi milioni 100, shirika la umeme Tanesco mkoa wa Temeke limeanzisha mpango wa ulinzi shirikishi katika wilaya zake tatu, ambapo sasa watendaji na wenyeviti wa serikali za mtaa watahusika katika kulinda miundombinu ya shirika hilo. Akizungumza kwenye semina elekezi katika wilaya ya Yombo jijini Dar es Salaam, afisa usalama wa Tanesco mkoa wa Temeke Abinel Maganga anasema.
Dhumuni kubwa la kuwaita viongozi hawa ni kuwashirikisha kutokana na changamoto zinazojitokeza hususan za wizi au uhujumu wa miundombinu yetu. Kwa mfano, kwa kipindi cha mwezi mmoja tumeshuhudia transformer 4 zikiibiwa mafuta, jambo ambalo limeleta hasara kubwa kwa shirika, hasara ambayo ni zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo tukaamini kwamba tukiwashirikisha viongozi hawa ambao miundombinu yetu katika maeneo yao watatusaidia kwa ajili ya kuboresha na kuimarisha ulinzi wa miundombinu yetu.
Naye mhandisi wa wilaya ya Yombo Anita Marco, mbali na kuwataka wananchi wa wilaya yake kupeleka malalamiko yanayotokana na umeme ofisini kwake, alikuwa na haya ya kueleza.
Sasa hivi tuna mipango mikakati. Sasa hivi tumeanza kurekebisha, tuna kikundi tumeunda genge ambalo litatumika lenyewe kwa ajili ya kurekebisha kama kuna nguzo zimeoza, kama kuna connection za ambazo hazijakaa vizuri, kama kuna mita mbovu. Kwa hiyo baada ya muda, yani nadhani hata kipindi cha mvua hakitafika, kwa hiyo tatizo hili litaondoka kabisa.
Afisa mtendaji wa mtaa wa Makangalawe Isha Kondo, mara baada ya kuhudhuria kwenye semina hiyo, alikuwa na haya ya kueleza.
Imeonekana kwamba ni si raia bali ni wenyewe wafanyakazi wa Tanesco na wananchi wengine ambao ni vishoka ndo wanaweza kufanya kazi hiyo ya kuiba, lakini kwa raia hawezi kwenda kuiba. Kwa maana hiyo tumeomba hivyo uongozi wa Tanesco unapolituma gari la Tanesco kuja kufanya marekebisho yoyote katika mtaa, basi ni lazima iende ikaripoti katika mtaa husika. Na sisi tumekubaliana nao Tanesco kwamba tutaimarisha ulinzi kwa kuanzisha vikundi vidogo vidogo vya ulinzi.
Aidha, afisa uhusiano wa Tanesco mkoa huo wa Temeke, Deus Hokororo, amesema lengo la kusogeza huduma karibu na wananchi ni kutaka kuwajengea tabia wa Tanzania kuwa mali za shirika hilo ni za umma, hivyo imewapasa nao kuzilinda.
Tumeona kuna ulazima sana kama Tanesco kuwapa taarifa wateja wetu, lakini ziweze kufika kuanzia ngazi ya chini kabisa. Tumekuwa tuna kawaida ya kutoa taarifa zetu kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti, TV, radio pamoja na kwenye magazeti, lakini tumeona pia kuna umuhimu sana kuweza kuongea na watu wa serikali za mitaa, watu wa chini kabisa. Kwa kwanza hivyo tumeanza kufanya hiyo kazi kwa mkoa wa Temeke kuhakikisha kwamba kunaweka uhusiano mzuri kati ya wateja na Tanesco kwa kuanzia chini, ngazi ya chini kabisa kwenye serikali ya mtaa. Kwa tumeanza ushirikiano mzuri kati ya sisi Tanesco kama wilaya, kama mkoa wa Temeke na wilaya ya Yombo, pamoja kujumuisha serikali zetu za mitaa.
Peter Edson, Mwananchi Digital.